Jumatatu ile siku nilosema utalii, Jumatatu pia kutakuwa na press conference ya kutaja timu tutakayokuja kucheza nayo. Maana leo sitaki hiyo swali, haipo, sijui. Sijui kama Barcelona, sijui kama sijui. Jumatatu ndio tutafanya press ya kutaja viingilio, timu tutakayocheza nayo, kick off itakuwa saa ngapi, mechi ni tarehe 22. Kwa hiyo hiyo siku ya Ijumaa sasa tarehe 21 kutakuwa na press conference baina ya watu wa technical timu zote mbili, mwenyeji ambaye ni Simba Sports pamoja na mgeni ambaye hatumjui, ambao watakuja captain na kocha wao, na huko captain na kocha wao. Jumamosi ndio Kidilemwali Kivika, Wazaramo wanasema Kidilemwali, kitu ambacho nataka ni surprise. Kwa mara ya kwanza Tanzania inakwenda, sio Tanzania, kama nitakosolewa, maana najua sasa hivi kuna watu wananiangalia tu nikosee waanze kuniandikia makala. Unamwandikia makala dude kama aji. Unasikia? Kwa mara ya kwanza klabu ya Simba inakwenda kutumia viwanja viwili kwenye tukio moja. Nisikizeni vizuri. Yaani siku ya mechi yenyewe kilele tutatumia uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru kwa kuweka screen makubwa yale. Sababu mwaka jana tulikaribia kuhemewa. Sasa kwa ukubwa wa siku ya Simba Day ya safari hii, uwanja wa Taifa peke yake hautoshi. Tumeomba wenzetu wa serikali, yes. Yes. Another level, sio next, another level. Tutatumia viwanja viwili vya Taifa na Uhuru. Kutakuwa na, tutataja zile vile viingilio huku, kiingilio jukwaa hili bei gani, lakini tutaweka maskrini ya hatari mule ndani uwanja wa Uhuru ambayo kila mwana Simba ataona, na kutakuwa na surprise ambayo hamjawahi kuiona hiyo siku yenyewe. Naomba tu mniombee, maana najua sasa hivi lazima kuna watu sasa hivi wanatietia viubani sauti hii ikauke. Baada ya press ya leo, press zinazokuja sitaki niseme tena. Hayo niombee tu, tuombee klabu ya Simba, lakini tutakuwa na surprise ambayo kusema ukweli itashangaza. Nataka ili tukio hili baadaye kwa ukubwa wake yenyewe serikali ikiwapendeza yenyewe, sio kwa sisi kuwaomba wala tuwaombi, yenyewe ikiwapendeza huko miaka inayokuja, kwa sababu ya ukubwa wa hili tamasha, waone kuifanya official holiday ya kinchi.